Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Oh yes, kitu cha msingi ni kwamba usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma noma ukifanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Ya hicho hapo ambacho unakiona. Pia kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, hicho ni kitu cha msingi pia. Bana, what's trending ni kuhusiana na bidada Jaydee ama Lady Jaydee kuposti picha ambayo amevalia gauni fulani hivi la harusi. Kiufupi, caption ambayo ameweza kuiandika ndio imefanya mimi nikusogezee hichi kitu hapa, na imeweza kuwaweka watu roho juu ama kuweza kuchimbua chimbua hivi kwamba what's going on. Sasa unafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, ila kabla hatujafika mbali sana, ikumbuke tu kwamba bidada Lady Jaydee alishawahi kufunga ndoa na mtangazaji wa Clouds ama aliyekuwa mpenzi wake wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la Gardner. Bana, kama picha hiyo hapo umekutana nayo usite kunifahamisha mimi hapa. Je, umeiona hiyo picha katika ukurasa huyo hapo wa Instagram? Kama umeiona basi na mimi nifahamishe chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section. Bana, kitu gani ambacho kimefanya mimi nikusogezee ni caption ambayo aliiposti bidada Jaydee, ile ambayo iliweza kuandikwa juu ya picha hiyo hapo ambayo iliweza kuvalia gauni la harusi, na comments za watu pia zimenifanya na mimi nidate kidogo, ambapo caption iliweza kuandika kwamba mtanisamehe jamani, na kuweka emoji ya kopa ama love. Lakini pia picha hiyo hapo ameweza kuiposti location yake akiandika Usa River Arusha. Inamaanisha amevalishwa na pia yuko Arusha na ni masaa 12 yameweza kupita, naongelea ni siku ya jana. Sasa moja kati ya mtu ambaye aliweza kucomment anafahamika kwa jina la Traveler One, anasema kwamba watusamee sana jamani, imeisha hiyo. Na yeye akaweza kureply na kusema kwamba tunapendana sana. Bana, hivyo ndivyo ambavyo ameweza kumjibu. Na mwingine anasema kwamba bi harusi wa Kisabato na kuona saa itakuwaje, akasema kwamba hata sielewi, maadili yamezingatiwa. Na mwingine akasema kwamba njoo na hayo majani yaliyostawi tujifukize kwa kweli. Akamjibu na kusema kwamba uje tupike kisamvu, nimekumisi, uchukue na mafusho ukajifukize, huku anacheka kinoma noma. Ngoma ya Harmonize vs Lady Jaydee, huyo ni mtu ameweza kucomment hivyo. Na mwingine akaandika kwamba caption haijitoshelezi sister, na mwingine akaweza kupiga makofi, mwingine akaposti emoji za kopa kopa. Sasa ni kwamba issue watu wana guess ni harusi ama ni video. Wewe kwa upande wako unaonaje? Hiyo inawezekana ni kazi yake mpya ambayo anataka kuiachia, ama ni ile video ambayo, ama ni ile ngoma ambayo ameweza kurekodi na Harmonize ambayo ameweza kushirikishwa, ndio video yake anataka kudondoka. Bana, wewe unaonaje? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Slimvevo_. Pia kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma kitano notification. Bana, this is Slimvevo and this is how we do.